It's another time leo tupo na Young G because it's the first time kwenye kamera yetu ya Habari TV. Mambo vipi bro?
Hapo.
Okay, tunataka utuambie kule ulikotoka kwenye kimziki mpaka sasa hivi ulikofikia.
Niseme kwanza ni hatua kubwa niliyoifanya. Ndio nikasema sijafanya makubwa sana, ila mtu kufikia hatua kubadili jina la kuzaliwa. Kwa mfano nilikuwa naitwa Baraka, nikabadili jina naanza kuitwa Young G. Ni hatua kubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki.
Ndio kabla hujaingia kwenye mziki sasa.
Kabla sijaingia kwenye muziki kama miaka 7 nyuma.
Ulikuwa mtu gani? Labda watu wanataka kujua ulikuwa mtu wa aina gani?
Nilikuwa kijana wa kawaida tu, najihusisha na mpira, goalkeeper.
Baada ya hapo ukajikuta umeingia ghafla tu kwenye mziki.
Kuna muziki ambayo ilikuwa fafa nikisikia natamani mimi nianze fanya muziki.
Ukajikuta umependa mziki.
Yeah.
Mziki kama mziki.
Hata shuleni nakaa naanza andika.
Yeah. Unapoambiwa neno mziki, wewe kwenye akili yako inakuja kitu gani labda ghafla?
Yaani neno muziki niseme kwanza kwangu mimi neno muziki ni kipaji changu.
Tulikuwa tunakuona unaingia kwenye acting kama mtu ambaye unaomba dawa kwa baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanaimba kama Wiz Gang alikuwa anapenda sana kuigiza akiwa mganga. Ile ilikuwa ni maisha ya kweli kama watu wanavyosema au ilikuwa
Kile ni kitu ambacho tumeimba kimetokea watu wengi na kinatokea mpaka leo.
Yeah.
Ni maigizo. Kwenye yale maigizo yanaendelea kwenye maisha ya kawaida. Ila sio kwamba nimejiimbia mimi, hapana.
Tunataka utuambie faida ya ustaa na hasara zake.
Unaaminika mbele za watu, ukionekana na madumu, yani sijui nisemeje, yani unakuwa na sifa tofauti na mtu mwingine na hasara zake. Sasa ya, wanafikiri kama star aendage chooni ndio tatizo, yani ndio hasara hizo, yani unachukuliwa kama ni mtu hata ungetaka kufanya mwa vitu na watu wengine unajikuta uwezi.
Maisha yako ya mahusiano yapoje?
Kwa sasa na mtoto ya mahusiano kwa sasa ndio tuseme niko single. Kwa sasa mimi mapenzi kidogo najiweka mbali kidogo. Sababu mapenzi yanafirisha vingi sana. Ukizinguliwa na unampigia simu tukutane sehemu fulani, wewe unakuja unakaa pale anakuchomesha mahindi, unarudi hauna mood nzuri kuandika ngoma, shida. Hata Valentine Day mimi sitaki itoke na mtu, labda nichukue mdoli.
Mdoli. Kwenye maisha yako ya mahusiano hujawahi kuumizwa kabisa?
Kuumizwa hiyo si ndio jina nyingine yangu ya pili.
Ndio jina lako la pili.